Mwanangu, opinion yangu naona kama vile benki mwanangu zinazidi kutufanya tunaendelea kuwa maskini na matajiri wanaendelea kuwa matajiri. Tuseme mwanangu, mimi nimetoka hapa nimeenda kuweka benki 100,000 sasa hivi. Baada ya wiki moja au mwezi, ile 100,000 mwanangu inakuwa na thamani ya milioni. Pale 100,000 ishatoka, ishatiwa kwenye mabondi, ishatiwa kwenye ma health insurance, ishatiwa kwenye mikopo. Ile 100,000 tayari mwanangu inakuwa na thamani ya milioni. Kwa pale washatengeneza hela nyingi kupitia ile 100,000 yangu, ushaona? Hapo hapo pia mwanangu anakwambia kuna kama kilindo kwa kila baada ya mwezi tutakuwa tunakukata 2,000. Umeona? Wanazidi kukupiga poa. Wanakata hiyo buku mbili lao. Unatoa hela ninja, wanakuwa unatoa 10,000, unatoa 7,000 ninja, si unaona? Yaani babu wanakuwa wanaendelea kukupiga. Kwa automatically ukienda kuweka hela benki lako mwanangu inazidi kupungua. Sasa kwa nini mwanangu tuache kuweka hela benki, tusiende kuweka hizo sehemu ambazo benki wanakuwa wanaweka hizo hela ninja? Kuna vitu yani kuna investment mwanangu unakuta unapata asilimia 16 in return, ushaona? Tuseme basi mimi naenda kuweka sehemu investment ya bondi tuseme milioni 1. Milioni 1 hapo asilimia 16 hapo ukipiga mahesabu inakuwa kama vile 80,000. Kwa hapo nakuwa napata 80,000 kila baada ya miezi 6. Yaani asilimia 16 in return kila baada ya miezi 6. Kwa napata 80,000. Kwa mpaka mwisho mwaka napata 160,000. Unakuta kwa muda wa miaka 25, miaka 30. Umeona? Hiyo kidogo ina faida. Tuache kuweka sehemu ambazo unakuta mwanangu anakuwa anatupiga hela zetu afu wao wanafaidika. Na unakuta benki wanakuwa wanapata faida nyingi, wanazidi kufungua mibenki benki mamenu mibenki nyingine, alafu sisi mwanangu tunazidi kupigika. Kwa unakuta mwanangu hapo ni kujiongeza. Maana unakuta ukienda benki kuomba mkopo, ukiomba bwana mimi nataka niwekeze kwenye mali fulani, hakupi huo mkopo ninja, umeona? Lakini ukiomba mkopo bwana mimi nina harusi yangu au nataka ninunue simu, mkopo unapata, alafu unawekewa bonge moja la interest hata la asilimia 10 au asilimia 7 interest kama vile riba fulani, si unaona? Au kama ushawahi kuchunguza benki lazima wakuulize mwanangu unapokea mshahara bei gani? Wewe mshahara wangu unakuhusu nini ninja? Si unaona? Kwa benki mwanangu zinazidi kutufanya tuendelee kuwa maskini mwanangu. Sikuficha. Ni bora tu hela yako utoe, uende tu ukawekeze sehemu ambayo hela yako inakuwa inazidi within time. Yaani hela yako mwanangu inakuwa inakufanyia kazi. Sio hela yako mwanangu inazidi kupungua, afu kuna watu wanagenerate ma millions kupitia ile hela yako, afu wewe mwanangu anazidi kukupiga. Si unajua inakuwa jao mwanangu.